Mimi ni matumaini yangu kwamba usafi umekuwa ukifanyika kila siku, lakini huu wa leo kama alivyosema Das kwamba ni mahususi. Mahususi kwa nini? Ni mahususi kwa sababu tunapoadhimisha miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu, na uhakika wengi wetu hapa hamkuwepo, zaidi ya 80% hamkuwepo wakati huo, sio? Lakini tunawakumbusheni, mimi nilikuwepo. Nilikuwepo. Kwa hiyo tunapokumbusha, tunapoelekea kwenye maadhimisho ya siku hiyo, tunajikumbusha maana ya uhuru ni nini. Uhuru ni kujitegemea. Ni kujitegemea kwa maana ya kwamba kila kitu sisi tujisimamie kwa madaraka yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapofanya kazi namna hii tunafundishana kwa maana hiyo. Sasa kulikuwa na maelekezo mahususi ya serikali. Kwanza nadhani mmeona hata kwenye media kwamba Mheshimiwa Rais amesema mwaka huu tuadhimishe kwa aina yake kidogo, kwamba hakutakuwa na gathering kubwa, lakini tutasikiliza hotuba yake, atatoa maelekezo ya siku hiyo kwa taifa, atazungumza na taifa kwa utaratibu ambao tutatangaziwa baadaye. Lakini kutokana na uzoefu wa siku zote kwamba kunakuwa na maadhimisho yale nayo yanakuwa na financial implication. Sasa zile fedha ambazo zilikuwa zitumika kwa ajili ya siku hiyo, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende zikajenge mabweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, karibu shilingi milioni 960 hivi. Si hela ndogo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, nadhani tumpigie makofi. Mama Samia hoye! Na sisi hapa tukasema tujitolee. Tujitolee, lakini tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba usafi ni jambo la kila siku, iwe nyumbani kwako, lakini kwenye eneo kama hili nalo ni tunataka kila wakati kuwe kusafi. Lakini na mimi ninazindua hapa, maana yake ni kwamba katika maadhimisho haya tumekumbuka kufanya usafi hapa, tusiishie kwenye maadhimisho ya tarehe 9. Baada ya tarehe 9 tutoke sasa kila wakati tukijikumbusha kwamba tunatakiwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali. Ninapita saa nyingine mjini pale, naona mitaro yetu miziba, tunaona masoko yetu, lakini hali kwa sasa hivi kidogo nadhani katika mwezi mmoja uliopita kidogo kumekuwa na mabadiliko, tulikumbushana kidogo. Niwakumbushe hasa wazee wangu wale wa mji, mkurugenzi huko hapa, kwamba ni wajibu wao kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi. Mamlaka ya mji mdogo wanajisahau saa nyingine, lakini nadhani wajibu wetu kwamba kila wakati tunapoanza sasa ile siku ya kwanza baada ya uhuru, kwamba ni wajibu wao. Sisi tumewakumbusha usafi, lakini baada ya pale ni wajibu wao sasa kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Na usafi maana yake nini? Tunajikinga na magonjwa mbalimbali. Magonjwa yetu mengi sana yanatokana na uchafu. Nilikuwa nanongonezana hapa na DMO, kaambia wakati ule wa COVID mambo mengi sana yaliisha. Kwa mfano ile diarrhea iliisha tu automatically. Kwa nini? Tunaambia nawa mikono kwa sabuni na nini, lakini yakapungua. Sasa tuwe tunafanya usafi kila wakati. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fedha katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye sekta ya afya. Tangu ameingia madarakani, nadhani mmeona kasi yake. Ukonda Moyo pale, kituo cha afya kinaendelea, Vumilia, kazi inaendelea, na Songa Mbele, kazi inaendelea. Sijataja kwenye zahanati huku na nyumba za watumishi Izenga Batogilwe pale, sio? Itegamatwi na mengine na mengine. Tunaendelea kupata fedha kwa ajili ya madawa na mengineyo. Kwa hiyo nafasi hii nimshukuru sana Rais kwa niaba yenu nyinyi, lakini kwa niaba ya wananchi wa Urambo, kwa heshima kubwa anayeendelea kutupa kwamba sekta yetu ya afya inaimarika siku hadi siku. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni nyinyi kwa jinsi ambavyo tumejumuika asubuhi ya leo kwenye shughuli ya kukumbushana. Tunapoelekea kwenye uhuru, tunakumbushana swala la usafi wa mazingira ni swala muhimu sana. Na hasa mwalimu alikuwa anasema sana wakati ule mwanzoni kwamba nchi yetu inahitaji mambo makubwa manne, afya ikiwepo, na kuhakikisha usafi wa mazingira.